Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke. Taarifa kwa umma. Tumepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuhusu mama aliyefanyiwa upasuaji na kupoteza mtoto kwa madai ya uzembe katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke. Uchunguzi wa awali tuliofanya tumethibitisha kuwa taarifa hii sio ya ukweli. Hakuna mtoto aliyezaliwa na kilogramu 5 katika hospitali ya Temeke kwa kipindi cha miezi 3 iliyopita. Hata hivyo, picha inaonekana sio picha ya wodi hospitali ya Temeke na hakuna akina mama wanaolala wawili wawili kwenye wodi ya mtazamio kabla ya kujifungua, yaani antenatal ward. Wodi hiyo ina jumla ya vitanda 21 na kwa siku akina mama kati ya 10 hadi 20 hujifungua hapa Temeke. Hivyo, ni nadra sana kuwa na mrundikano unaolazimisha kitanda kimoja kulaliwa na akina mama zaidi ya mmoja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za bora za afya kwa wananchi katika hospitali ya Temeke. Serikali inatoa kipaumbele kwenye huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto kwa kuwawezesha zaidi kwenye miundombinu, vifaa na vifaa tiba, dawa, pamoja na kuajiri wataalamu wenye sifa stahiki ili wananchi wapate huduma bora za afya ya uzazi katika hospitali yetu. Aidha, pamoja na ufafanuzi huu, hospitali inatoa rai kwa mlalamikaji au mtu yoyote mwenye malalamiko kuwasilisha malalamiko Wizara ya Afya kupitia ofisi ya mganga mkuu wa serikali, kupiga simu ya bure namba 199, barua pepe cmo@afya.go.tz. Tunatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za malalamiko ya huduma za afya mapema ili kusaidia kutatua changamoto zinapojitokeza kwa haraka zaidi kabla ya kuleta madhara. Imetolewa na Dr. Joseph Kimaro, mganga mfawidhi. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanawahi Mpate.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.